Hey guys, karibuni tena katika chaneli yangu. Naitwa Lutfia. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naomba usubscribe kama hujasubscribe, na kama wewe ni returning subscriber ambao ulikuwepo, asante sana kwa support yako. Video leo tutaongelea kuhusu bleach na jinsi ya kupaka bleach na mambo kibao kuhusu bleach. Nikiongelea bleach siongelee bleach ya kuchubua ngozi kama labda kutoka kwenye weusi kwenda kwenye weupe, hapana, siongelee hivyo. Naongelea bleach hii hapa. Na bleach zipo brand nyingi na zipo nyingi, lakini kwa sababu ya video nimeamua kununua hii kidogo ili nipate kuwaonesha. Kwa hiyo sasa tutaongelea kuhusu hiyo bleach. Hii bleach ni nini na inafanya kazi gani? Bleach hii inafanya uso wako ama ngozi yako, unaweza kupaka kwenye ngozi pia, sio lazima kwenye uso. Inafanya ngozi yako ama uso wako uonekane una mng'ao, unafanya kuondoa chunusi, na kama una mafuta inasaidia pia kutoa mafuta kwenye ngozi, na inasaidia overall skin yako ionekane ina afya na ina mvuto na ina mng'ao. Kwa hiyo inafanya kazi vipi? Bleach hii ina substance ama chemical ambayo inaitwa hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide inasaidia sana kwenye kufanya ngozi ama nywele kuwa nyeupe. Kwa hiyo hii substance ndiyo inaifanya kazi katika hii bleach. Hii bleach ina hiyo hydrogen peroxide na ina herbal ama tuite kama mitishamba ambayo inasaidia ngozi kuwa na mvuto. Kwa hiyo hii ndio bleach, na sasa hivi tutaonesha kuna nini humu ndani ya boxi. Na kwenye boxi ukifungua kuna vipaketi viwili, moja kubwa na moja ndogo. Hii hapa ni cream na hii ni activator. Hii mfano wake kama dawa ya nywele inakuwaga na cream na activator. Kwa hiyo hii activator unachanganya kwenye cream alafu unapata mchanganyiko wako. Lakini kwa sababu nilivyosema hii ni packet ndogo, kama utanunua packet kubwa ambayo utatumia zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano, utapata vikontainer vidogo size hii ya cream na container kingine kidogo cha activator, na pia inakuja na kijiko. Nitaweka hapa kwenye screen ili muone inavyokuja. Kwa hiyo kama ungependa kununua hivyo, na kama upo kama mimi unapenda kununua packet ndogo ndogo kama hivi, unaweza kununua packet ndogo kama hivi. Na mimi packet hichi nimenunua 1500 ama 2000, kitu kama hicho, nishasahau, lakini very cheap, sio bei. Okay, sasa hivi nitaonyesha jinsi gani ya kutumia hii bleach.
Kuchanganya bleach yako utahitaji cream yako na activator yako. Activator ni kama unga, kwa hiyo hiyo ni cream yako na hiyo ni activator yako, unga unga. Hakikisha unachanganya vizuri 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 ili upate mchanganyiko ambao upo smooth kama hivyo. Na hakikisha umeosha uso wako kwa kutumia sabuni, kwa sababu hii ni time ambayo utahitaji sura yako iwe safi. Na ukimaliza kutumia bleach hutoweza kutumia tena sabuni. Hapo nilikuwa nimesahau kuweka mafuta ya mgando. Unaweza ukatumia mafuta ya mgando yoyote ukaweka kwenye nyusi zako ili nyusi zako zisiingie bleach kwa bahati mbaya. Na pia unaweza kuweka kwenye hairline ama kwenye sehemu za nywele zozote ambazo hutaki zibadilike rangi. Kama mnavyoona nimetumia kidole kwa kupaka bleach yangu, nitapaka uso mzima, na kama ukipenda unaweza kupaka kwenye shingo ama unaweza kupaka mwili mzima, lakini kwa sababu nilikuwa na record video nimeamua tu kupaka kwenye uso na shingo kidogo kama mnavyoona. Ukiwa unapaka hii bleach itakuwa inakuwasha kidogo kwenye macho, lakini unatakiwa uvumilie. Baada ya hapo unaweza ukaosha ama ukachukua kitambaa ambacho kina maji kama nilivyofanya, ukafuta bleach vizuri. Ukishamaliza kufuta utapaka tu mafuta ambayo unayopenda. Na nimesahau kuambia bleach nilikaa nayo muda wa dakika 15. Kama mnavyoona ngozi yangu imependeza, imekuwa vizuri na pia imekuwa soft, imekuwa ina mng'ao kama hivyo. Siku ya pili yake bleach itazidi kuonekana vizuri na uso utazidi kupendeza.
Kama mlivyoona jinsi ya kutumia na bleach hii, unatakiwa utumie kila baada ya siku 30. Kwa hiyo kama ngozi yako itakuwa na mng'ao kwa siku 30. Kwa hiyo kama wewe unapenda kutumia bleach, unaweza ukatumia kila baada ya siku 30. Lakini mimi binafsi sipendi kutumia kila mwezi, napenda kukaa labda miezi miwili Ama miezi mitatu alafu nitumie. Sipendi kutumia kila mwezi, lakini kuna watu ambao nawajua wanatumia kila baada ya wiki mbili, kuna wengine wanatumia kila baada ya wiki, lakini mimi si recommend wala sishauri mtu atumie kama hivyo. Ni bora kutumia kila mwezi ama kila baada ya miezi miwili ama kila baada ya miezi mitatu, lakini mwenyewe tena utaangalia kulingana na ngozi yako. Hii bleach au huu mng'ao wa bleach inakuwa sio wa kudumu, ni kwa muda tu. Kama nilivyosema, ni muda wa siku 30, unatakiwa tena upakae tena upate mng'ao tena, lakini unaondoka mwenyewe. Ni mambo gani ambayo hutakiwi kufanya wakati umepaka hii bleach? Na kitu cha kwanza, hutakiwi kuscrub ngozi yako. Kwa mfano, ushapaka bleach, huwezi ukaenda ukascrub ngozi, otherwise ngozi yako ita react, utapata chunusi, utapata mapele. Kwa hiyo hutakiwi kuscrub uso wako. Na kama wewe ni mjamzito, hautakiwi kutumia hii bleach ama kupaka hii bleach, otherwise inaweza ika affect mtoto wako, ikamzuru mtoto. Kwa hiyo hutakiwi kutumia kama ni wewe ni mjamzito. Hutakiwi kutembea kwenye jua kali wakati umetoka kupaka bleach. Na kama kuna umuhimu wa kutoka kwenye jua kali, basi unatakiwa upake lotion ya jua ama sunscreen. Na sunscreen zipo nyingi madukani, kwa hiyo ukienda kuulizia sunscreen utapata sunscreen, na pia itakukinga kutokana na jua. Na hii bleach pia hutakiwi kupaka kwenye sehemu zako za siri, na pia hutakiwi kupaka kwenye macho kwa sababu itakuumiza na pia itakuchonota ama itakuwasha. Kwa hiyo hutakiwi kupaka kwenye macho na sehemu za siri. Kabla sijamaliza hii video, nataka kuambia kabla hujapaka bleach, hakikisha una testi sehemu, upaki kwenye uso direct, unaipaka kwenye mkono, unaitest kama itakuwa inakupenda ama la, kwa sababu kuna watu wana sensitive skin. Kila mtu ana ngozi yake. Kuna wengine ngozi zao zipo very sensitive, kuna wengine wakitumia tu sabuni ya harufu wana react. Kwa hiyo kama wewe una sensitive skin, make sure una test sehemu kabla hujapaka kwenye uso wako, otherwise inaweza ikakufanyia machunusi, inaweza ikakuletea matatizo. Kwa hiyo hakikisha una test somewhere kabla hujapaka kwenye uso wako. Kama una sensitive skin usitumie. Kama skin yako inadhuriwa na vitu vingi, basi usitumie hii bleach. Lakini overall hii bleach ni nzuri sana na inang'arisha sana ngozi, inang'arisha sana nywele za mwili na inafanya udamsh maneno ya watu. Kwa hiyo yes, kama umependa hii video usisahau ku like, subscribe and comment. Na kama utakuwa huja subscribe, naomba subscribe, na mimi na nyinyi tutaonana kwenye video yangu nyingine inshallah. Bye guys. Mwah. Peace.